Mujibu wa taarifa ambazo zipo kutokea pale mitaa Twiga na Jangwani ni kuhusiana na kocha Nasreddine Nabi ameeleza kuwa anahitaji kuweza kumleta mchezaji ndani ya Yanga ambaye atatoka nchini Tunisia. Anahitaji kuweza kumleta mchezaji ndani ya kikosi hicho cha Yanga kutokea kule nchini Tunisia ambako ndiko nyumbani kwake. Kwa hivyo anawathibitishia wana Jangwani kwamba kuna wachezaji ambao anawafahamu kule. Na Yanga kwenye taarifa zao mbalimbali wamekuwa wakieleza kwamba usajili watakaofanya utakuwa ni kwa mujibu wa mapendekezo ya kocha mkuu wa timu hiyo, amzungumzia Nasreddine Nabi. Hawatakwenda kinyume na hivyo, na pia itategemea ile ripoti ambayo atakuwa ameweza kuweza kuitoa, na ukizingatia kwa sajili zilizopita kidogo kumeonekana kuna changamoto bado. Kwa hiyo kocha anahitaji kuweza kuleta wachezaji wake mwenyewe. Endapo kama mambo yatakwenda ndivyo sivyo, basi tumkamate yeye ndo tujue kwamba amesababisha kwamba mambo yasiende. Kwa kusubscribe basi utakuwa umetengeneza mazingira ya kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Yanga msimu ujao wanatajwa huenda wakapata nafasi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya kimataifa CAF Champions League. Najua mashabiki wa Yanga watakuwa wameimisi sana hii kwa misimu kama msimu mmoja hivi umepita wameshindwa kuweza kuingia katika mashindano hayo. Kwa hiyo msimu ujao wana nafasi, wanatajwa kuweza kushiriki katika mashindano hayo. Sasa pia ili kushiriki huko muhimu sana kuweza kuzingatia aina ya kikosi ambacho kocha atakuwa nacho ili kuweza kumfanikisha kufanya vizuri. Nasreddine Nabi inaelezwa kuwa anahitaji kumleta mchezaji ndani ya Yanga ambaye anatoka nchini Tunisia, kwa maana ya kule nyumbani kwake. Hiyo yote katika kuhakikisha kikosi chao kinaimarika katika kujiandaa na michuano ya kimataifa msimu ujao ambayo Yanga kama ambavyo nimekufahamisha inatajwa kuweza kupata nafasi ya kushiriki katika mashindano hayo. Na Yanga tayari imeshakwisha kuweza kufanikisha usajili wa mchezaji mmoja tu mpaka sasa hivi, Shabani Juma, huku pia inatajwa kwamba wazee wa kazi ambao wanahusika na masuala ya usajili akiwemo Engineer Hersi Saidi, bwana yuko bize na shughuli inaendeshwa kimya kimya. Sasa hivi wazungumzi wanafanya mambo kimya kimya tu. Tashtukia mtu huyo hapa amepewa mkataba anaanza kuweza kuitumikia timu. Pia Yanga inatajwa kwamba tayari imeshakwisha kufanikisha usajili wa baadhi ya wachezaji ambao wanasubiriwa tu dirisha lifunguliwe waweze kuweza kutambulishwa. Kwa mujibu wa taarifa ambazo zimeweza kuelezwa ni kwamba benchi la ufundi la timu hiyo, kocha Nasreddine Nabi ndiye ambaye amependekeza usajili wa wachezaji wawili katika kuweza kuimarisha kikosi hicho au katika kuweza kuboresha kikosi hicho. Na mtu wa taarifa anasema kuwa wachezaji hao ni chaguo lake kocha ambaye anaamini kama wakitua basi wataisaidia timu hiyo kutokana na uwezo na uzoefu wa kucheza michuano ya kimataifa. Hivyo alikuwepo hapa Cedric Kaze. Miongoni mwa wachezaji ambao aliwasajili ni Saido Ntibazonkiza. Alitajwa kwamba ilikuwa ni chaguo la Cedric Kaze wakati akifundisha kikosi hicho cha Yanga. Pia alimsajili Fiston Abdul Razaki na wengine kama nitakuwa na kumbukumbu ni Michael Sarpong. Alitajwa kwamba ni miongoni mwa mchezaji ambaye kocha alikuwa akimfahamu kabla. Kwa hiyo wanafanya hivyo mahususi kabisa ili kitokea la kutokea basi aulizwe kocha. Na wachezaji hao ambao wamewapendekeza ni kiungo mchezeshaji na mshambuliaji mmoja mwenye uwezo mkubwa wa kuweza kupachika mabao katika kila mchezo ambao atapewa nafasi au katika kila mchezo ambao atapangwa. Na mnukuu hapa anasema, kocha Nabi amepewa majukumu yote ya kusimamia usajili kwa ajili ya msimu ujao na tayari amependekeza usajili wa wachezaji anao wahitaji. Tayari amependekeza majina ya wachezaji ambao anawahitaji.
Nabi tayari ametoa mapendekezo ya usajili ikiwemo Bryson na Juma baada ya kuweza kuridhishwa na uwezo wao. Pia kocha Nabi ametoa mapendekezo ya kusajili wachezaji wawili kutoka Tunisia. Kati ya hao ni kiungo mchezeshaji na mshambuliaji mmoja. Ndivyo ambavyo ameweza kuweza kunukuliwa bwana, mtu ambaye amenipenyezea taarifa. Kwa hiyo hapa wanamtafuta kiungo mchezeshaji ambaye kwa haraka manake ni kwamba pengo la Carlos Fernandez linaonekana, na pia kiungo huyo mchezeshaji anaweza kuja kuweza kushirikiana au kumpa changamoto Saido Ntibazonkiza ambaye pia amekuwa akitumika kama kiungo mchezeshaji na pia mshambuliaji, kwa maana eneo la mwisho pale kwenye ushambuliaji imeonekana ni changamoto sana kwenye kikosi cha Yanga tangu msimu uliopita. Safu za ushambuliaji za Yanga zimeshindwa kabisa kuweza kufanya kile ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika, na badala yake kumekuwa kuna mabadiliko mara kwa mara, ikiwemo kusajili wachezaji wa eneo hilo. Na sasa hivi anatajwa kocha kwamba amependekeza majina ya wachezaji wengine kutokea nchini Tunisia, ambapo miongoni lazima awepo mshambuliaji. Kwa hiyo mambo tusubirie yatakavyo kwenda kuhusiana na usajili. Na huku mkuu wa kitengo cha habari na mawasiliano wa klabu ya soka ya Yanga Hassan Bumbuli amesema usajili, anasema mipango yote ya usajili kwa sasa ipo kwa kocha ambaye yeye ndiye anahusika na kila kitu. Mipango yote ya usajili ipo kwa kocha kwa sasa hivi, ndiye ambaye anahusika na kila kitu kuweza kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri. Na ukitazama kikosi cha Yanga kwa msimu huu pia imeonekana bado kuna baadhi ya mapungufu yameweza kuweza kuonekana. Kwa hiyo ili yasionekane hayo mapungufu, manake ni kwamba inabidi kuweza kuangalia wafanye kitu gani, nani aletwe. Je, itakuwa ni suluhisho au vipi? Big up sana kwa Athmani Ali, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Na pia big up sana kwa Vincent Madangi. Vincent Madangi, asante sana kwa maoni yako. Pia big up sana kwa Chirwa Shaban. Chirwa Shaban, big up sana kwako. Nimeweza kuweza kuyaona maoni yako na wengine ambao nitawapa big up kwenye taarifa zitakazofuata kupitia hapa Voice Kitaa TV, na kukumbusha tu uweze kuacha maoni yako na pia jiunge kwa kusubscribe. Nikutakia wakati mwema. Acha nivute pumzi kidogo, bado zipo taarifa nyingine za kuweza kukufahamisha baadaye.